Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Hii ni ulimwengu wa siasa na ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Nataka nizungumzie usimamizi wa chama cha ODM na naomba mniruhusu niwarudishe nyuma kidogo tu. Winnie Odinga aliongea, Winnie Odinga alisema, lakini akaambiwa ni mtoto mdogo. Wengine wakawa wanamwambia wewe umetumwa kuja kumkosea heshima ndugu ya babako Oburu Odinga, hujui chochote, tulia, ODM ipangwe. Mnakumbuka Winnie akizungumza maneno haya?
There's something that I wanted to tell you. When it came to the matter of this broad-based government, the people of ODM entrusted one person with the management of that relationship. And that person was Baba Raila Amolo Odinga. That relationship is complicated. And therefore, we are looking and we are wondering, those that are taking it upon themselves to manage it now, are they capable of managing that relationship? I don't think that is a question for me to answer. That is a question for the people of ODM to answer. And party leader is why I'm requesting we need to go back to the people and have an NDC and see who the people want to pick to manage that same relationship. Kwa hayo mengi na machache, asanteni.
Mtu pekee ambaye tulikuwa tunamwamini na mahusiano ambayo ipo kati ya ODM na UDA au chama cha mzee Raila Odinga na chama cha William Samoei Ruto alikuwa ni Raila Odinga. Alisema loud and clear. Winnie huyu huyu akasema tufanyeni vipi? Turudi wapi? Turudi NDC, watu wenyewe wachague, wajiamulie ni nani anatakiwa kufanya nini. Indirectly though, alikuwa anasema pale kwamba hawa ambao tunao hapa, we are not sure kama wanaweza wakatupea results ambazo zinatakikana kwa chama. We are not sure kama wanaweza wakatuongoza njia ambayo inatakikana. Turudi wapi? NDC. Najua kuna mtu ataniambia, oh, si walienda NDC. Niamini, ile NDC tayari walikuwa washajipangia watakavyofanya na watakaoongoza. Sijui kama tunaelewana. NDC yenyewe ilikuwa inalazimishwa tu. Kulikuwa na vipande viwili. Upande wa kwanza au kipande cha kwanza kilikuwa ni cha akina Sifuna, Babu, akina nani wale, tuende bila kuwekeana mipango before NDC, tuende tu kama team, tuende tukaamue nani anatakiwa kuongoza, nani anatakiwa kuongoza chama cha ODM, sawa eh? Lakini wale wengine wakati mambo ya NDC imekuja tunaenda, tayari walikuwa washajipangia lineup yao na namna ambavyo watafanya, yani kila kitu tayari walikuwa washajiamulia. Na ndio maana ilifika muda akina Sifuna wanasema no, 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 hatuwezi tukaenda hiyo direct, hatuwezi tukaenda direction hiyo, kwa sababu tayari nyinyi wenyewe mshaamua kitu ambacho mnataka kufanya kwenye chama. Akabaki hivyo hivyo Oburu, wakabaki wale manaibu na ODM kuanzia hapo ikafuata hiyo njia na mpaka ikafikia hatua mpaka sasa hivi mnaona kabisa ODM imeyumba na inayumba kweli kweli. Sasa swali ni bado mnaamini Oburu na hawa ambao wako nyuma yake kwamba wanaweza wakaiongoza hiyo ODM na ikafika mbali? Bado mnaamini? Kwa mtu ambaye anaamini niambie hapa chini kwenye sehemu ya comments na uniambie ni kwa sababu gani. Na hapa naomba sana tujaribu kuweka feelings kando, yani tuongee uhalisia, tuongee ukweli ambao upo. Sawa sawa. Sasa mimi nataka niseme damage imeshakuwa kubwa sana, na hii hapa inatokana na waendeshaji au wanaoiendesha hiyo ODM ikiwemo CEO mwenyewe, na mzungumzia Oburu Odinga. Kindly like the video na nikushukuru wewe ambaye tayari umesha like video hii hapa, na nikushukuru kwa mara nyingine tena wewe ambaye kila mara tunakuwa pamoja. Ukilike video hii hapa utakuwa umenisupport sana. Wale ambao bado hawaja subscribe, kindly do that kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Let's talk about damages ambazo tayari zinaonekana ODM. Nakuja hapo Homabay, naenda huko Western, naenda huko na nitapitia sehemu zote.
Kitu kikubwa hapa ni tuelewane, ODM imefika wapi, damages zimekuwa kama gani, na maisha hapo mbele yatakuwaje. So honestly speaking, Wakamba walienda kitambo sana. Waluya wameenda na juzi wamethibitisha pale Homabay kwamba they don't need Waluya anymore, and I'll explain. Usizungumzie hata Kisii pale hawawezi kupata nafasi, Narok wapi, kuna sehemu nyingi sana ambazo sasa hivi tunazungumza they are not supporting chama cha ODM. Hawa watu walikuwa muhimu sana kwa maisha ya siasa ya mzee Raila Amolo Odinga. Anza na hapa Nairobi, Wakamba, Waluya, Wakisii, angalieni vizuri, walikuwa wana support sana chama cha ODM, na ndio maana ODM kulikuwa na watu wengi sana. Baba alikuwa ni kama magnet fulani ambao, yani urafiki alikuwa na uthamini sana. Kalonzo alikuwa mtu wake, Wakamba walikuwa wanapigia wana ODM kura. Ukiangalia vizuri that other side, Waluya walikuwa watu wake sana mzee Raila Odinga. But what happened baada ya kina Oburu kuachiwa steering, sasa endesheni mnavyotaka. Waluya wameenda, Wakamba wameenda, Kisiza waongei na Wajaluo sijui, when it comes to politics. Sawa, hata watu wa Narok. Na sote hapa tunakumbuka maneno ambayo yalitoka kwa Rigathi Gachagua, na sio Rigathi Gachagua peke yake, kuna viongozi wengine ambao nimewaona wanazungumzia the same same thing, akina Caroli Omondi, kwamba kutokana na urafiki ambao yeye kama kinara wa chama cha ODM marehemu Raila Odinga alikuwa ameweka, ilisaidia pakubwa sana watu kupata nafasi kupitia chama cha ODM. Wakamba wale hapa Nairobi, Waluya hapa Nairobi, Kisii hapa Nairobi, watu huko si wa Maasai sijui akina nani, wote hapa Nairobi kwa asilimia kubwa sana urafiki ulisaidia Raila Odinga kufanya nini? Kutoboa kupitia chama cha ODM. Alikuwa anapendwa sana. Kalonzo anaongea naye, yaani ukiingia sijui wapi Kisii anaelewana na Matiang'i. Akiingia Uluyani huko ana wabunge chungu nzima. Watu walikuwa wengi sana ambao walikuwa wanamsupport. Lakini niambie sasa hivi kama hii support system yote imeenda, yani what do you expect? And kuna muda nakaa chini nawaangalia kina Oburu, najiuliza kama wana haja na hiyo ODM. Kama ODM ndio imefanya na wao wanapata hivyo vitu vyote ambavyo wanavipata au wanaenjoy leo, mbona wasiitunze hiyo ODM? Mbona wasiione kwa hiyo ango ya kwamba hiyo ODM tukiiachilia, tukiiharibu, then it means hata mazuri haya ambayo waga tunayaenjoy leo hatuta enjoy siku za usoni. Mbona wasikae tu chini wapige hesabu waione kitu kama hiyo? Yaani wewe una ng'ombe kabisa ambayo unataka ikupe maziwa, but at the same time hutaki kuikatia nyasi na napier grass nini hizo, hutaki kumpa maji. Niambie, bila urafiki ambao mzee alikuwa amehakikisha inakuwa all time, niambie kama hiyo ODM ita survive? Haiwezi kusurvive. Na nataka usikilize hapa vizuri akina Karoli na akina Gachagua, wasikilize vizuri, sio mambo ya feelings, sio mambo ya nini, ni reality.
Much weaker party in the aftermath of Odinga's death.
The question is, does it still exist?
As a political party?
Maybe in name and in some small quarters in There's no ODM in Coast.
Do you think Do you think it still exists?
Yeah. Very limited areas, pockets here and there. And I think by November, most of them will have joined Linda Mwananchi. Nairobi, ODM will not win any seat. All the ODM seats in Nairobi, 8 parliamentary seats, 36 MCA seats will go to Linda Mwananchi. There's no ODM in Western Kenya. There's no ODM in Kisii. There's no ODM in Masailand. We will take the seats in Wajir, the ODM seats in Wajir. ODM in Nyanza, a few people may survive in ODM, but majority will be with Linda Mwananchi. So I don't see any future in ODM. But you have asked which way Nyanza.
So how many members of parliament from the ODM party at the moment have onboarded Linda Mwananchi?
Let me tell you. When Raila told us we were walking out of Ford Kenya and that he was forming NDP, that question was asked. I think it was only Job Omino who left with him. When the elections were held, everybody was with him. It is going to happen the same way. Because what we have seen, even on this trip to Homabay, from Kisumu into Homabay and from Homabay back to Kisumu, every little urban center on that road, at night they poured out chanting one term, saying they are with Linda Mwananchi.
We are very encouraged. Actually, what really encourages me in Luoland today is that the electorate are smarter than the leaders, far much smarter than the leaders, and they understand the nuances.
You've seen now what is happening in the Luo Nation. You know, William Ruto, he had been overrated. Even me, I had overrated him. Actually, the guy is quite useless in matters politics. He knows nothing. He has no idea who the Luo Nation is. These are hardened political maneuverers. You cannot force them to a situation. You can only persuade the Luo Nation. Granted, kwa kukula vitabu, wamekula vitabu sawa sawa. These Luo guys are sharp. Na hii maneno ya samaki pia nimesikia inachanua ubongo. Is a community that has made serious change in this country. Is a community you don't push around. You just persuade them. Waongeleshe, uotoke uende. So William Ruto has just realized ya kwamba hii watu ya Luo Nation sio watu ya kuuzwa wholesale. You know, he bought ODM from Junet Mohamed, Gladys Wanga, and Oburu Odinga. And he thought that he has bought the Luo Nation as well. Sasa when he had akina Sifuna na Babu wanaenda huko, akapatiwa intelligence ya kwamba they are waiting for them in thousands. He couldn't stomach it. He was so bitter because alikuwa amenunua ODM akifikiria amenunua Jaluo. William Ruto, you just bought a shell. Ulinunua makaratasi na viongozi wachache. But the Luo supporters ya Baba, they are solid. These are educated people. They want to listen to what you are saying. And they know lies. They know deception. Na wanajua ukweli. So, the way he was doing here in the mountain, siku aliona hapa tumemfukuza, alileta goons na fujo. For 2 years ametuumiza. Pitting Kikuyus against Kikuyus, pitting Merus against Merus, pitting the people of Embu against Embu. Lakini Mount Kenya South hajajaribu because nafikiri nyinyi mlimkataa zamani. I think he gave up on you. I think Mount Kenya South, even when we are there, the police are with us. In fact, I must tell you, where me and my team enjoy most is Ukambani. When we are here in the mountain, gari iko na helmet, iko na bulletproof vest, iko na rungu, iko na vitu ya kujikinga. When we are coming to Mount Kenya South, tunatembea kama watalii. I think he gave up on you a long time ago. I think that is why there is no violence in Mount Kenya South. I think he gave up. You've seen now what is happening in the Luo Nation.
Inanileta hapa kwa story ya Homabay. Na usisahau bado we are still in damages. Sasa damage ya kwanza ambayo mimi nataka nikupe, ambao ODM kupitia madereva wao akina Wanga, akina Oburu, akina Junet wamefanya, ni kuhakikisha Waluhya na Wajaluo hawaelewani kabisa kabisa sasa hivi tunavyozungumza. And that's reality, that's what's happening right now politically. Wanaweza wakaelewana kwa vitu vingine, wanaweza wakaoana, wanaweza wakafanya biashara, wanaweza wakafanya mambo mengine, lakini when it comes to politics, hii hapa kwanza, hii story ya Homabay ya juzi hii hapa sasa ndio imeharibu kila kitu, kila kitu. Nataka usikilize Mama Sifuna hapa na usikilize kuna mama mwingine ambaye anazungumza relationship ambayo imekuwa kati ya Waluhya na Raila Odinga, and it's shocking right now kuona akina Junet, akina Wanga, they don't care kuhusu hiyo relationship ambayo imetengenezwa kwa muda mrefu sana kati ya Raila Odinga na Waluhya. Naomba usikilize hizi clips ngapi? Clips mbili. Alafu uone damages ambazo sasa hivi hawa watu wameleta when it comes to relationship au mahusiano kati ya Waluhya na chama cha ODM.
Asanteni sana. Kwa majina mimi naitwa Mama Roslinda na mimi ni mama ya Sifuna. Nina uchungu sana kama mama nikiongea leo. Nikikumbuka jana mama alifanya nini watoto wa wenzake. Mama, mama, unapangia watoto wa wenzako na mapanga. Ni aibu kubwa sana. Aibu. Sisi wamama tunataka tupewe uongozi. Na sio uongozi wa kushika panga na kukata mtoto ya mwenzako. Kuna wale maafa yametokea. Kuna wasichana walibakwa.
Ni aibu sana kwa mama.
Shame on you.
Mama, aibu sana kujiita hata mama. Haufai hata kidogo.
Kabisa.
Ni nini mnaogopa? Sisi tunajua kama hapa Bungoma juzi walikuja watu wa Kenya Kwanza wakitafuta kura. Hata wakija hakuna mtu atawapiga because tunajua Bungoma, tunajua Western. Ukija ni kama unakuja kulala na mwanamke mwenye ako na mimba tayari. Tunajua Western iko na mimba ya Sifuna. Kwa hivyo hatuna wasiwasi. Wewe kuja uza sera zako, ukienda hakuna kitu utakuwa umeongeza, hata sio masikio. So we are saying wanauoga gani mpaka waone lazima wafukuze watu, watu wasikue hapo? Na lazima waelewe kitu kimoja, enjofune yenya kusa sorayo kumukhono wanyalata. Wakati imefika na wakati ya Sifuna imefika. Ni kama ndovu inataka kuzaa. Na pia mimi nataka niongee kama mama, nikiaddress wa mama wenzangu katika hii nchi yetu ya Kenya. Sisi wa mama, naweza kuwa Mluya, nizae Mkikuyu, nizae Mjaluo, nizae Mnandi. Sisi wa mama hatuna ukabila. Na kwa hivyo kama kuna mtoto yoyote wa mama mwenzako ambaye amesimama, wewe kama mama support him. Msupport. Usikuwe wewe ndio unachukua mapanga, unapatia watoto wengine wa maskini panga, waende wakate watoto wengine wa maskini na upanga. Na yetu wako mahali pazuri, wamekaa mahali pazuri. Lazima sana Gladys Wanga, mimi nimekujua, nilikujua kama hauna kitu, nilikujua ukitafuta, utakumbuka we mwenyewe unajua. Hata ukaja kwa nyumba nikakupikia chai ukakunywa. Kwa hivyo we ni mama nakujua vizuri sana. Ulikuwa mama muungwana, lakini tafadhali hilo pepo ambalo limekuingia tunalikemea katika jina la Yesu. Shindwe kabisa.
Shame on you, Wanga.
Na tunasema kwamba wakati utakaa chini na ushike upanga kupangia wengine, wacha na huo upanga na we mwenyewe upate.
Shame on you, Wanga.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kuna watu kwa hii dunia watakupenda tu wakati hauna kitu. Watakupenda sana wakati wanajua hauna kitu. Wacha leo niongee kama Mluya. For the longest time, the Luhya nation has put its support behind Raila Amolo Odinga. Tumesimama na huyo jamaa miaka nenda miaka rudi. Saa hii wale watu ambao tulikuwa tunawasaidia ule wakati, saa hii wanatuambia we don't have a presidential candidate. Wakati Waluya walikuwa wanapigia Raila kura, they didn't have a candidate, but we knew Raila Odinga was our candidate. Hakuna siku Raila aliwahi kuja Western na akapigwa mawe, akaonyeshwa violence. People would turn up. We worshipped that man. Si ati alikuwa Mluya. Edwin Sifuna sio mgeni kwa Wajaluo. Edwin ametembea na Raila. That is somebody you know. That is somebody you have interacted with. That is somebody you have listened to over and over. Sai Waluya tumesimamisha kiongozi. Watu wa kwanza tuliona tuambie ni watu wa Jaluo, Waluo. It is in the Luo community that Sifuna has received the worst kind of violence. Alipigwa mawe Kisii, Kisumu, mpaka kwa kanisa alipigiwa huko. Homabay, hata barabara alinyimwa, hata barabara ya kutembelea. There was no day any road in Western was blocked anytime Raila Odinga came to visit. Sisi tulikuwa marafiki, tulikuwa tunaitana shemeji. That is how good our friendship was then, or that's what we thought. But saa hizi mnatuambia sisi hatuna candidate. We don't have a presidential candidate. Now you don't even know Edwin Sifuna anymore. He might not be your preferred candidate. But ile kitu mungefanya, mungemwacha tu akuje, aongeleshe miti na matawi, alafu arudi Western. It would have been okay. Not throwing stones at his convoy. Tuliwapenda. Tulijua we had your support.
That ile wakati tutawahitaji nyinyi pia mtarudisha mkono. Hatuwezi enda kuomba Wakalenjin kura, hatuwezi enda kuomba Wakikuyu kura, na nyinyi ndio majirani zetu, nyinyi ndio mashemeji zetu, nyinyi ndio mandugu zetu. Tunaanza na nyinyi. But see what you have done. Ipo siku Waluhya hawatakuwa na candidate, nyinyi pia mtakuwa na candidate. We will remember that when we needed the support of a brother, you guys stood aside. Ipo siku hata Sifuna akisimama, he cannot rule forever. Kuna wakati atatoka. Nyinyi pia kuna watu huko kwenu wako na ambition ya kukuwa rais. I hope when that time comes, we will not sit round the table and ask you very difficult questions. We need the support from the Luo community. Statistics never lie. But thank you so much for showing our son a lot of violence. Thank you so much for making us look stupid for all the years we supported your own candidate. Thank you so much. Because sisi tulikuwa wajinga. We did not see Raila as a Luo. We saw a leader. We were supporting a leader. But already mumesha disqualify Edwin Sifuna hata bila kumsikiliza. You didn't even give him the chance to speak. You didn't even give him the chance to tell you. Na si ati hamjui, ni mtu mnajua. Ametembea na Raila. He has been the SG for a long time. But saa hii kwa sababu amesimama kiti ya urais, mumempiga mawe. We will remember. Waluhya si wajinga. We are not as stupid as you guys think. We will keep those records until that time comes.
Sasa hawa wana ODM wakisema yeye wana namna ya kumsaidia William Samoei Ruto 2027, najiuliza sana, naumiza sana akili kila siku kufikiria ni njia gani wanataka kupitia ili na Ruto apate usaidizi 2027. Huwa ndo kitu ambacho mimi huwaga nakiwaza sana each and every day. Niambie, yani wao wanataka kumletea, yani wanapitia wapi? Leo hii ODM tunaongea, mara ya mwisho umeona hata wamefanya rally successful kabisa, hata hapa Nairobi ilikuwa ni siku gani wamefanya rally Western? Hey, time kama hii hapa Raila bwana alikuwa anafanya vitu vya ajabu sana. Time kama hii Raila yani alikuwa ashaenda sijui wapi, ashaenda wapi na watu umati kabisa. In fact ambacho anafanya kina Sifuna ndo kitu ambacho angefanya Raila Odinga. I'm sure Raila hangekubali, hata kama ndo hivyo deal ilikuwa nzuri kiasi gani na William Samoei Ruto, najua ingefika muda mzee mwenyewe angekaa chini angesema huku tunakoelekea huku chama kinaenda kufa na nitapunguziwa uzito kama watu watakuwa wamechaguliwa, na angekuwa sharuka upande huu mwingine. I'm 100% sure. So ndugu zangu, mimi nawaambia ODM walijiletea shida sana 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 sana, na mimi sioni kama wakipata hizo kura ambazo wanaongelelea kila siku. Polisi wameongea na Rigathi Gachagua, bado tuko pale pale Homabay, bado tunaangalia damages. Damages zingine wao wenyewe walizitaka, so si tu kwamba zilitokea tu kwamba yeye zimetokea damages, walizitaka wao wenyewe zifanyike au zitokee. Polisi wameongea na Riggy G na wamemwambia, na baada ya Riggy G nimeona na DCI wameanza kufuata, wanatumia ile script ya Rigathi Gachagua ile, kwa sababu okay, tusikilize kwanza Rigathi Gachagua anasema kitu gani hapa kwanza, ndo tuendelee.
Polisi wameniambia what happened Thursday last week. Iko gang iko hapo inaitwa Hammer Boys, inaongozwa na mtu anaitwa Abdi Sebo. Last Thursday wakakamatwa 7 of them. Police were working professionally. When they got intelligence that that gang is working on to disrupt mkutano ya Linda Mwananchi, wakakamatwa. Gladys Wanga akatafuta Kasongo, akamwambia ile watu tunategemea hii weekend wamekamatwa. Then Kasongo akapigia huyu Mohamed Amin, the DCI, very notorious in covering up and subverting the rule of law. Then DCI akapigia huko, Wakaambiwa waachiliwe. The police were very demoralized. This is a gang that was leading the war. Huyu Raymond Omolo, the chief goon in this country, wakiwa na Murkomen, akatoa 60 million shillings akapeana. Every goon was supposed to be paid 10,000. The goons are crying, they were shortchanged, wakanyolewa sita, wakapewa ine. Hii wizi Kasongo amefundisha mpaka watu yake. Wanaiba mpaka pesa ya goons. They are even stealing from goons. And I want to tell you, Kasongo, these goons, when they turn against you, utakuja kuniambia. So they were supposed to be paid 10,000 per goon. So kukatumwa iko kikundi ya AP officers seconded to NIS 101 officers. That is a squad ambaye ilifanya abductions and killing of Gen Zs. They were joined by Nairobi Sierra, a new team imekuwa constituted. Wakaenda pale. Those are the ones who are giving the goons the backup. And the war was too much. Na watu wameumizwa sana, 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 sana. When Ruto planned that, alilala State Lodge Kisumu on Thursday. Akakutana na Omolo, Gladys Wanga na huyu Peter Kaluma. Na Peter Kaluma ni mouthpiece ya Murkomen. Hizo tweets unaona akifanya kila siku anaforwardiwa na Murkomen. Akakutana nao hapo Kisumu State Lodge, wakapanga vita. The following day akatoroka akaenda harusi Dubai. Akatoka usiku na ile private jet. He was monitoring from Dubai. At the end of it all, these are the casualties. Police wamenipatia asubuhi. One police officer has been killed. Five civilians are dead. 33 Luo men have panga cuts. They are in hospital. Eight cars were torched. Na hizi ya polisi. 22 civilian cars are destroyed. Three churches have been destroyed. Two hotels have been destroyed. They have left a tale of destruction. William Ruto has declared war on the Luo nation, saying he bought ODM, he paid. Now wameanza kusikiza akina Sifuna na akina Babu. According to him, Wajaluo, they are his private property because he paid money. And he is saying no fellows should go to talk to them. Sasa hii watu ya Ruto wanamwambia jana, hiyo Oburu cannot lead his campaign because hata kutembea ni shida. Hata juzi alipewa speech asome, anasoma kidogo, anashindwa kusoma, anapatia Ruto, anamwambia ujisomee. Sasa hii watu ya Ruto wanamwambia tutoe hiyo Oburu. So wewe Oburu unapangiwa. Na when Riggy G tells you your wife is pregnant, ununue diapers. So pale the Luo nation is under siege. Violence of unknown magnitude that is unprecedented in Kenya.
Subiri kidogo before niendelee. Just a minute. So they knew kwamba hapa kutatokea shida. Goons wenyewe wakakamatwa, lakini wakazuia maafisa wa polisi kuchukulia hawa watu hatua. So it means hata maafisa wenyewe wa polisi wako kwenye hali ngumu sana. Kitu cha pili, Ruto imagine kitu ambacho kilifanyika Homabay. Ruto jana amekuwa State House pale. Sijui ni State House ama sijui ni KICC ama ni wapi, but of course anakuwa State House kila siku. Akapata nafasi ya kuzungumza, hakuzungumza hata neno moja. Wenyewe ODM, Oburu akaenda mpaka huko Homabay kwa ofisi ya Gladys Wanga. Aliongea kitu gani? Aliongea kitu gani Gladys Wanga? Hakuongea chochote. Oburu mwenyewe chama, yeye ndo dereva, haongei hata kitu kimoja kuhusu kitu ambacho kilitokea Homabay. Na bado mnataka kuniambia Winnie ni mdogo nisimsikilize? Hajakaa kwa siasa muda mrefu, akikwambia kwamba wanaoendesha ODM sasa hivi ni baba tu tulikuwa tunamwamini, tulitakiwa kurudi kwa watu wao wenyewe watusaidie kuchagua ni nani anatakiwa kuchukua nafasi hiyo. Bado hamtaki. I'm sure sehemu alipo Winnie anakasirika sana. Yaani anamwangalia hivi Oburu, ana huyu kama sio tu yani anamwangalia Oburu anashangaa sana.
Anamwangalia Junet, anamwangalia Wanga, anakuwa ana hasira fulani. Why? Kwa sababu ya vitu ambavyo wanafanya. Niliona the only thing Wanga alifanya ni kuenda huko kwa boma ya mtu ambaye aligongwa kwa gari, akiwaambia pole. And kinachoniumiza sana ni kwamba Wanga walihakikisha kabisa wale vijana wanafukuzana na watu, wanapiga watu mawe, wanafanya hivyo vitu vyote ambavyo vilikuwa vinafanyika. Na ndio ilichangia hata dereva yule nani, dereva wa gari, I think ilikuwa ni gari la polisi, likaa linaenda huyo jamaa alikufa. Umama pia naye aligongwa, alikufa. Vifo vilitokea kwa sababu ya kina Gladys Wanga kukubali watu waende wazuie, sijui watu wasiingie town. Nini inawasaidia kitu gani? Hebu angalieni, this is the only thing Wanga aliongea. Akawa anajifanya, hey, mimi sasa sijawahi taka, unajua watu wavurutane, watu waje tu wakafanya siasa zao waende. Unafiki tupu.
I'd like to say that it's most unfortunate what happened. It's most unfortunate what happened on Sunday. And I'd like to really condole with the family of Noreen, who lost her life due to a vehicle that was speeding, that then knocked her. It is most unfortunate. It is a life that should not have been lost, that has been lost, and for which we are extremely sorry to her family, who's mostly in Uganda, but also Sly here, Susan, Ugo, and the baby who are here and have now lost their mother. I'd like to say that the events of Sunday were unfortunate, and we should never get to a point where people fight over politics. I have been consistent in my call to our people to remain tolerant and to let people who come here make their views known and heard and go. And at night they will sleep. I've done politics here. This is my 15th or 16th year. I have never had a single incident where any violence is associated with me or my campaigns. This is my 15th year. It is something we have never done. It is something we cannot start doing now. So also for those who are dragging our name into this matter just by virtue of the fact that we are the governor of this county, without any shred of evidence of any association or involvement. And I want to ask the law enforcement, please take action and take it impartially. Yeah, take it impartially. If anybody was involved, take action. It doesn't matter their political persuasion. Yeah, I think that is what I would like to say, but only to say very, very, that we are very, very sorry for this loss.
Briefly in the law.
I don't come and do politics. If you're coming for, there's no need to come for war. It is not war. It is only, putting your ideas.
Thank you.
Thank you.
Thank you so much.
Shame on you, Mama Gladys. Shame on you. Kabisa, kwa sababu haya yote yangetokea kama, yani wewe, it's very sad manze. It's very very sad. Sasa yule gang leader sasa anatafutwa sasa hivi. So anatafutwa vitu vikiwa vishafanya nini? Vishaharibika. So nimeona KTN News wamefanya taarifa and I think wamezungumza na mkubwa wa DCI kutoka huko Homabay. It's very sad that sasa wanasema yule jamaa hawezi kupatikana wakati jamaa alikuwa ana operate mpaka kwa kamera. The same same jamaa ambaye hapatikani sasa hivi ndio the same same jamaa anaonekana mpaka kwenye meetings za kina Raymond Omolo, anaonekana kwenye meetings, anajuana na kina Gladys Wanga. So sasa hivi hawezi kupatikana. But siku ambao ma DCI na maafisa wa polisi walikuwa wanamwendea Ojwang huko Homabay ilikuwa rahisi sana na nilikuwa ni dakika kidogo sana ashapatikana. Ojwang ameuawa tu, wamemwendea, wamefaulu kumwendea. So huyu gang leader huyu sasa anashindikana, sasa hawawezi kumpata.
Nairobi.
Tuelekee Homabay. Kasim Abdi Sebo.
Mwanaume ambaye polisi wamemtaja kuwa mshukiwa mkuu na kiongozi wa kundi la Hama wanaodaiwa kuhusika na ghasia zilizoshuhudiwa wakati wa mikutano ya Linda Mwananchi mjini Homabay Jumapili sasa anasakwa. Kwa mujibu wa polisi, Abdi Sebo hakutia agizo la kufika katika makao makuu ya DCI ya kaunti ya Homabay kuandikisha taarifa, na tangu wakati huo ametoweka. Wakati wachunguzi wakizidisha msako wa kumtafuta, maswali sasa yameibuka kuhusu uhusiano wake wa kisiasa na iwapo watu wenye ushawishi wanamlinda dhidi ya kukamatwa. Vera Mora na maelezo zaidi.
Adiani wajinga. Wamepata wanyonge au wamepata wajinga?
Kasim Abdi Sebu, mwanaume ambaye polisi wamemtaja kuwa mshukiwa mkuu na kiongozi wa kundi la vijana wanaodaiwa kuhusika na ghasia zilizoshuhudiwa wakati wa mikutano ya Linda Mwananchi Jumapili, sasa ametoweka. Kasim Abdi, ambaye wakazi wa Homabay humuita Kamanda, aliamriwa kufika katika makao makuu ya DCI ya kaunti ya Homabay ili kuhojiwa kuhusu ghasia zilizosababisha vifo vya watu wanne na wengine kadhaa kujeruhiwa.
Hiyo bunduki yenu yote mmepiga nayo nani? Nani?
KTN sasa imebaini kuwa Sebu hakutia agizo hilo na hakufika katika makao makuu ya DCI kutoa taarifa. Afisa wa upelelezi wa makosa ya jinai wa kaunti ya Homabay, Jimmy Kisobo, anasema na nanukuu, tumethibitisha kwamba Abdi alikiuka agizo hilo na kutoweka, lakini hilo halitadumu milele, siku yake itafika. Mwisho wa nukuu. Lakini mwanaume ambaye sasa anasakwa na polisi si mgeni kwa wakazi wa eneo hilo. Wakazi na watu wanaofahamu shughuli zake wanamtaja Sebu kama mhamasishaji mwenye ushawishi miongoni mwa makundi ya vijana wakati wa mikutano ya kisiasa.
Abdi.
Wakati mmoja alinaswa kwenye kamera akihutubia mkutano ulioandaliwa na katibu wa Wizara ya Usalama Raymond Omolo.
Vijana power! Tuko ndani ya power.
Mwaka 2025 Sebu alichaguliwa kuwa mmoja wa maafisa wa chama cha ODM akiwakilisha vijana katika kaunti hiyo, hatua iliyozidi kuimarisha uhusiano wake wa kisiasa, hali ambayo imeibua madai kwamba Sebu alikuwa akitekeleza maagizo ya gavana wa Homabay Gladys Wanga ya kuvuruga mkutano wa Linda Mwananchi. Huku saa zikizidi kupita bila kukamatwa kwake, wengi sasa wanajiuliza ni nani anayemlinda Kasim Abdi Sebu, na kwa upana zaidi ni nani anayewalinda wanasiasa ambao wanadai kuwa mwaminifu kwao? Vera Mura, KTN.
Bila shaka maswali mazito haya yameulizwa.
Sasa nataka nimalizie kwa kusema au nimalizie kwa kuwauliza tu kwamba nyinyi akina Gladys Wanga, akina Oburu, akina watu wote hao wa ODM, sasa mtakuwa na freedom ya kwenda kwa wenyewe? Mtakuwa na freedom ya kwenda kwa wenyewe? Kwa sababu kwenu nyinyi mmesema watu hawaendi kama hawa support, kama hawafanyi nini, kama hawa support William Samoei Ruto. In fact ukiimba one time unapigwa. By the way, the same same gang leader huyu jamaa Abdi, kuna clip amekazia mtu, yani jamaa yani amekazia jamaa kwa sababu jamaa ni wa one time, amemkazia mpaka hata anashangaa, kwani huko Homabay mambo yashakuwa magumu hivi kabisa kabisa. Amemkazia na anamwambia wewe ni mtu wa one time, wewe toka hapa, sijui nini. Anamkazia kabisa maisha. Go ni kwa Kijaluo. I think watu wanataka kuiona hiyo clip kwanza, alafu ndo tumalizie hii story hapa ya Homabay, tuingie kwenye kitu kingine.
Godiochieng' tupimo ji ni one time.
Bwana atimi nade Abdi?
Ni jo two time. We uru pimo wiji.
Atimi nade? Atimi nade an?
We nyisa gik minyisa go.
Kama bire ni atimi nade? Atimo ang'o kacha cha?
Nani?
Atimo ang'o miwuok e gari? To an ichoma choma atimo ang'o? Atimo ang'o? Abdi atimi nade?
Wacha kupiga kelele, record kenye unaweza record.
Iti atimo ni ang'o? Kama bire ni.
Record everything, Omera.
Kama bire ni. Atimo ang'o?
Wacha kuniguza.
Kama bire ni atimo ang'o?
Omera, wacha kuniongelesha kiujinga. Omera wewe. Omera we pimo wiwa.
Abdi.
Unaona?
Atipimo wiu gi ng'a? Ng'a?
Weuru pimo wiwa ugo bucha un mudwaro urwak one time e town ka. Wan wathone one time, wathone two time to iti biro ka ninyiso ni one time.
An achamo kumichamo no.
Ibiro ka ni in mogoni nyaka simu ni biro ka.
Gimichamo no achamo. Ng'ama ogona sime?
Achamo ng'oni. An ng'ama gona simu.
Ng'ama ogona sime? Ng'ama ogona sime?
Ato ng'ama gona simu.
Ng'ama ogona sime mondo abi ka?
To ato ng'ama gona simu.
Ng'ama ogona sime ema penji.
To ato ng'ama gona simu. To ato iti penjo sienda ni.
Eh, bwana.
Wewe.
Bwana. Abdi.
Wewe.
Abdi.
We siema.
Abdi.
Mano kuma idhi koso go we siema. We siema bwana. We siema jo one term go gotieno.
Abdi.
Ujo one term gotieno, godiechieng' to pimo wiji ni waring kumoro achiel to jo one term.
Abdi. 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 Ing'eni
We uru kodwa bwana. Wachana sisi toka hapa. Toka hapa jo one term ni. Toka hapo uende tuko kwa two term. Civil activist. Civil activist ya nini? Na unatupima akili. Ino wuon mani midonjo UDA nyiso je UDA.
atimi nade? Atimi nade?
To ata timi nang'o?
To ang'o mibiro manyane?
Koro ang'o mitemo ng'isa ka?
Ang'o mibiro manyane?
To ito ang'o mibiro kuma bire?
Ng'ama okoni ni bi kanyo?
Abiro, an abiro kanyo kwani in ing'e gimokela kanyo.
In ing'e gimokela? To ang'o mibuka?
To ito ang'o mi in ing'e gimokela kanyo?
An be abuko kodi dhawo.
Wachana na mimi bwana.
Abdi.
Wachana na mimi. Wamara in ing'e ni ng'ama luoro, David okeni osiepna.
Abdi. Abdi.
Ingekuwa ni wewe unge wewe.
Abdi.
Wacha kuniita jina Abdi, Abdi, Abdi.
Ikosona.
Record everything.
Ikosona bwana.
Record hizi vitu zote.
Okay.
Record jaom record tim kimi dwaro timo go. Jaom gima ng'isi niya, weuru pimo wiwa, ija one term tipimo wiwa kata ija two term.
Okay. To ere shida kaja one time?
Mano mari we ng'isa ni one term. Jaom one term no we ng'isa. We temo ng'isa one term ubiro kata uyanyo ma jatendwa.
Isenena ka yanyo ng'ato?
Chieng' mane ubiro ka dong' niyanyo nyaka gavana.
Isenena ka yanyo ng'ato an? Nayanye nang'o?
Weuru pimo wiji jaom. Kubiro ka gouru siasa u, ok nubiro yanyo udwa ni mondo ugore kodwa mondo onegre kodu mondo wane joma rach. Magini miter kuma idwa tero no. We maka, wacha kuniguza.
Ai.
We maka bwana. Wacha kuniguza.
Abdi, Abdi, Abdi.
We acha kuniguza. Jaom we wacha kuniita.
Ing'e naluori.
We luonga nyinga.
Ing'e naluori.
Usije kik chak iluong nyinga. As from sani kadhi mbele. Chak iluonga ni Abdi.
Wawere.
Chak iluonga.
Wawere kodi.
Kin gi luonga ni nyinga.
Wawere.
Jaom, wewe usiluite jina langu tena.
Ai. Ano mera weri koda, ok adwa dhaw kodi.
Kik ichak iluong nyinga ili luonga na nyinga.
Weri koda.
In ok idhaw kod in agoyi.
Ok adwa dhaw.
In agoyi.
Ok adwa dhaw. Ok adwa dhaw.
Enda huko bwana.
Ok adwa dhaw.
Usikuje kwa maisha yangu gik mana timo kia.
Ing'e ni an ok abiro e ngimani.
Eh, kik.
Anaitwa Abdi Sebo. Abdi Sebo ukiongea one time anakuua. Kijaribu tu kuongea one time hapo yeye anakumaliza. Sharp. Anyway, sawa. ODM yao ndo hiyo, waliachiwa na wanaendelea kuiharibu. Ni sawa tu. Fanyeni mnavyotaka, sisi tushaongeaga sana mkaona kabisa nyinyi vipi, mna roho mbaya. Haya basi, na roho mbaya zetu hizo tumeshanyamaza, basi fanyeni mnavyotaka nyinyi. Tuje hapa kwa drama ambayo imetokea juzi kuhusu bima ya afya. Bima ya afya. Mimi na swali, is SHA working? Na wakati nazungumzia swala la SHA, nataka nimuongelelee mwananchi wa chini kabisa ambaye hana uwezo mkubwa. Sawa? Hana uwezo mkubwa na kuna muda anaenda hospitali kwenda kupata matibabu. Is SHA working? Bila shaka Ruto will say yes. Bila shaka Team Two Term will say yes. And mimi kuna kitu nataka kumwambia Mr. President. Nilimuona juzi yo drama ambayo ilikuwa inafanyika pale KICC, eti akipigia wasimamizi wa mahospitali tofauti tofauti. Alikuwa anapigia ma CEOs akiuliza kama SHA is working. Mr. President, I don't understand the reason why unatumia energy nyingi kuprovia Wakenya that SHA is working. This is not something ambayo unatakiwa kuprovia wananchi. Ni wananchi wenyewe wanatakiwa kuiona kama inafanya or kama haifanyi kazi. You can do other things. But proving to Kenyans that SHA is working ni blunder, ni first sign ya kwamba this thing is not working, or at some point kuna vitu vingine havieleweki kwa hii SHA. And that's the reason why each and every time unataka kuelezea kama inafanya, kama inafanya, kama inafanya. And another blunder ni wewe kwanza kupigia CEOs wa hospitals kuwauliza if SHA is working. Honestly speaking, nani hapa anatarajia Ruto apigie CEO wa Kenyatta, CEO wa Mbagathi, CEO wa Mama Lucy kuwauliza kama SHA is working or not? Okay, nani ali expect CEO wa Mama Lucy atamwambia Ruto it's not working? Acha watu wakwambie. Kuna vitu vingine, yani hiyo drama nilikuwa naiangalia and I was like, Mr. President, why are you doing this? Why are you doing all these things kuprove kama SHA is working? So Ruto akawa anapanga tu, anapiga mtu simu, anamuuliza SHA vipi, sijui nini nini.
Na wote walisema yes. At the end of the day wote walisema yes. And hakuna kitu kingine ambacho wangesema kando na yes. Unaona? Kwa sababu at the end of the day ni watu ambao nyinyi ndio mmewaajiri pale. Sasa watasemaje no? Si sometimes tunakuwa honest kidogo. Sasa mimi nawauliza, kati ya wagonjwa na hao madaktari, nani anaweza akaongea ukweli? Ni wagonjwa ambao wako pale hospitalini ndio wanaweza wakaongea ukweli. And I'll be honest with you guys. I'll be honest with you. Mimi nafanya charity work. Mimi sidhani kama mwezi unaweza ukaisha sijaenda hospitali kuangalia tu kesi ya mtu hivi na hivi imeshindikana hivi na hivi, SHA imekubali kulipa kiasi fulani, SHA haijalipa kiasi fulani. Hii SHA ina shida. Let's be honest. And mimi I'll tell you the truth. Leo moja kwa moja nenda kwenye emergency zote hizo. Enda Kenyatta, enda Mbagathi. Si tutumie tu hizi za serikali. Nenda Kenyatta, nenda Mbagathi, nenda Mama Lucy. Wangapi washai kwenda emergency? And let's be honest, watch your feelings. Ndugu yangu, kama hauna 10,000 ya kuanzia, wewe mgonjwa wako atakufia pale pale. Unaambiwa hii enda ukalipe pale, unaenda unalipa. Hii enda ukalipia pale, unalipa. Hii enda yani hizo process zipo kuanzia A mpaka Z. Sasa sometimes unaenda pale alafu unakumbuka Ruto waga anasema eti ukienda hospitali unatibiwa bure. Bro, unatibiwa bure? Unatibiwa bure? Kuna mtu anatibiwa bure hapa? Tuongee ukweli. Eti yani wewe umefika tu pale Mama Lucy ama umefika tu pale Kenyatta ama umefika tu sijui Mbagathi na yani ukaingia na ukashughulikiwa na ukatibiwa bure. Yani wewe umepimiwa hivyo, kuna vipimo kwanza waka vinawapa watu stress sana kwenye mahospitali hizo. Utaambiwa pima hii, utaambiwa pima hii, na yote ambayo unapima lazima unalipia. Sasa mimi sitaki kuongea Viingereza vingi hivyo ambavyo Ruto sijui huwa anaongea. But kama kweli mlirahisisha watu kazi, kama kweli mlitaka kurahisisha watu kazi, kuna vipimo hapa watu wanapigwa. Kuna vipimo hapa watu lazima walipie ndo waingie pale. Kuna watu wanapitia muda mgumu sana kwenye hizi hospitali, I'm telling you. Hiyo SHA italipa sehemu fulani na sehemu fulani haitalipa. Yeah, let's be honest. Hiyo SHA italipa vitu, lakini kuna zingine hazitalipiwa na hiyo SHA. Nimeona Mosiria anaongea na nikaona kuna mwananchi mwingine hapo anaongea. Na nimeona pia Majuis, kuna jamaa anaitwa Majuis anaongea kuhusu what Ruto did ya kupiga hizo simu, sijui kuconfirm, sijui kama SHA is working or not. Nataka uzisikilize hizi videos.
Bwana President, ukitaka kujua kama SHA inafanya kazi, uliza wananchi wenyewe wale wanatumia SHA, wale wanajilipia. Mimi my annual subscription ni 12,000. Saizi unasema hospitali yoyote unaingia ukiwa kwa SHA, ukiwa outpatient haulipi chochote. Hiyo ni uongo. Kwanza hospitali mingi ukienda wanasema wanatafuta civil servant peke yao. Sisi wenye tunajilipia tuko na shida. Umelipa na unaambiwa hiyo hapa hatuchukui, utoke utafute mahali pengine. Na ukienda mahali pale wanachukua, wanasema limiti yako ni shilingi 900. 500 ni ya consultation, hiyo ingine upewe Panadol na Brufen utoke. Haujafanya vipimo, haujafanya matibabu, haujatibiwa, hiyo peke yake. Alafu naambiwa unakuja hapa unasema kwa TV ya Kenya ya kwamba SHA inafanya kazi. Wale wanakudanganya, alafu nauliza mtu kama Mandago kusema SHA inafanya. Mandago anatumia SHA. Mandago hospitali gani yako na evidence ya kusema SHA inafanya kazi? Mimi enda kwa hiyo SHA uone kama sikulipa 12,000. Alafu uangalie hospitali nimeenda kama sio 900 ni limit. Unapewa 6900 as the limit. Alafu nakuja hapo nasema outpatient ukienda hospitali yoyote haulipi chochote. Mheshimiwa Rais, ukitaka kujua ukweli wa SHA, SHA yako hiyo haifanyi kazi, na kama inafanya kazi pengine inafanya kazi State House, lakini haifanyi kazi kwa wananchi wa kawaida. Tunalipa lakini tunaporwa.
Kuna mzee kwa kijiji moja, nyumba yake imesambaratika. Pale shopping center, wanakijiji na majirani wanasema kwamba huyu mzee huwa hanunulii watoto chakula, huwa hawavalishi. Lakini huyu mzee akienda shopping center huwa anaambia wazee wenye wanasema hivyo au majirani, "Wacha nipigie kijana yangu mmoja musikie jana walikula ama huwa nawanunulia chakula." That was the conversation yesterday when the president was calling some owners of hospitals, wengine hawachukui, kuwauliza kama SHA inafanya. Let me take you back to maybe 2005 when Kibaki was president. Sasa una imagine President Kibaki akichukua simu Anapigia a resident of Thika Road kumuuliza, watu wanasema ati hawaoni barabara Thika Super Highway ikitengenezwa. Nataka useme wewe umeona ikitengenezwa. And huyo mtu ako hapa, "Hey, Mr. Kibaki, nimeona kuna barabara inatengenezwa." But watu wote wako Thika Road wanasema hawaoni barabara inatengenezwa. Turudi kwa education. Kibaki anachukua simu kupigia Kimani Maroge. Alikuwa anaitwa Kimani Maroge, the 80-year-old guy who went back to school because it was made free. Anampigia anamwambia, "Kimani Maroge, Kenyans are saying that shule bado free primary haijakuwa implemented. Nataka uongee kwa simu wasikie ati free primary imekuwa implemented." You see, Kenyans could see these things. You don't have to tell Kenyans. The Kenyans who are saying SHA is not working are Kenyans who are using it. Wale wa Kenya wanaenda wanaambiwa SHA inalipa kitanda peke yake, mtu akiwa na bili ya 1 million, ni Wakenya ambao wameregister kwa SHA. Mr. President, you cannot become a scammer to a point now you are organizing. Ni kama River Road. Kenya imekuwa kama River Road ile unasikiaga watu wanaorganizigi na watu wengine huko wascam mtu mmoja tu mwenye anapita, mama mmoja mwenye hajielewi akipita hapo, watu wanakuja hapo, mtu ajiwekea 200 200, sijui shika hii farasi, hii farasi, umekula 400, wakitime tu mtu mmoja wa mkono hizo pesa zake. Mr. President, we are talking about Kenyans who are using these services na wanakuambia they are not working. Stop going and organizing with some doctors somewhere and calling them ati ndio Wakenya waseme zina work. If they are working, Kenyans will tell you they are working. These are Kenyans who are using these services. If they are not working, Kenyans will tell you they are not working. Do something about it. You cannot run a country with propaganda. You cannot run a country with empty promises. You cannot run a country thinking every other Kenyan is a fool. My friend, President William Samoei Ruto, sometimes unanyamaza mpaka Wakenya wenyewe waseme at least this thing is working, this thing is not working. Niliuliza Wakenya hapa nikawaambia wanionyeshe mtu mmoja, a normal contractor, kwa sababu most of the contractors I know walikuwa wanajenga, wote wako nyumbani, kazi ilisha. Wanionyeshe mmoja tu mwenye anafanya kazi ya kusupply tiles ama simiti ama chuma kwa affordable housing. Zinafanywa na mtu mmoja anaitwa Kasongo. Very soon utachukua simu uanze kupigia non-existence contract, watu mmepangana, uwaulize, nataka kuuliza ulipewa contract ya tiles na hakuna. The same way you are doing campaigns, ulikuwa unaorganize na watu wa kuchoma mahindi, security wako anaenda anachoma mahindi mahali, alafu unaenda unajifanya tumevuka barabara, umeenda kukula mahindi choma kwa mtu ambaye anachoma mahindi na ni your security guy. Is the same way you are running the government. That's why we are in the ditch that we are in, and that's why we are saying for Kenya to stand, Ruto must go home 2027.
Hapo katikati, Mheshimiwa Rais, nataka kuambia kitu ambacho hakuna mtu anakuambia. Mgonjwa akikuwa referred from a level 3, a level 4 to a level 5, level 6, wakifika pale wanaambiwa outpatient unajilipia kabla ukuwe admitted. Watu wanateseka na wamelipia SHA. Wengine wanaanza kuomba pesa, wengine inabidi waende nyumbani hawatibiwi. Mheshimiwa Rais, najua watu hawakuambii, na mimi nakuambia kwa sababu kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi, lazima nikuambie hili on behalf of these Nairobians na pia Kenyans. Level 5 facilities across the country, people are complaining. CEOs wako biashara, eh? They want to make money from people paying cash and also from the patients paying for the same services through SHA. Wana claim SHA na wanalipwa cash. So people are sabotaging SHA and these are the staff in those facilities. Eh? Yes, today has been SHA Day. SHA started well, and they can say, Mr. President, when you rolled out SHA, people could walk in and out of the hospitals without paying. For civil servants, it's working very well. They can go to a health facility, get service, inpatient, outpatient, and go home. But for the common mwananchi, Mr. President, what these people fail to tell you is that lower levels, it works well.
When you now go to level 5, 6, patients are told to pay, especially on outpatient. It's not free. Someone is referred from a level 4 to a level 5, they are told to pay, or level 6. Mheshimiwa Rais, mi ombi langu ni hili, watu wakwambie ukweli. You had a good plan through SHA, but for a common mwananchi who is not working or who is working in the private sector, especially those low income earners, when they go to level 5, level 6 facilities, the hospital management, those people are sabotaging SHA. Level 5 facilities across the country, management is sabotaging SHA from not working. People are forced to pay. Let's call a spade a spade and not a big spoon. And even I don't speak on behalf of the 54 million Kenyans. Nobody will do it. Mr. President, you had a good presentation, but what these people have failed to tell you, especially the CEOs of the hospitals, those who are running this SHA, shida ni moja. Haya nitumie Kiswahili. Mheshimiwa Rais, watu wamekataa kuambia ukweli. Level 5, level 6 and some level 4s, watu wanaambiwa walipe pesa. Anaambiwa SHA itakusaidia kwa inpatient. Outpatient unalipia. Outpatient people are paying for SHA. Watu wanajilipia outpatient SHA, Mr. President. Nimeona umefanya presentation mzuri. Amazing things you have told Kenyans, but what these people are not telling you is that level 5, level 6 common mwananchi wanalipa. Wanaambiwa wanalipa. Na hao ndio wanafanya ionekane kwamba SHA haifanyi. Wengine wanasingizia kwamba SHA reimbursement inachelewa. In a real sense, they also have a problem in submitting their claims. Watu wanateseka. Wananchi wanateseka, Mr. President. If they have not told you, just send 3-5 people to level 5, level 6 facilities, outpatient, wakuwe referred from level 4s. They'll not get service. They'll be told to pay cash. Watu wanaambiwa walipe. Inpatient nayo inawasimamia, although kuna wale wanaambiwa waongezee, but people should tell you the truth. Otherwise, SHA is working for civil servants, but cartels who used to control NHIF, the cartels who used to make sure NHIF is not working, are colluding with some cartels who are in SHA to make it fail so that they can revert back to NHIF to continue benefiting. So, Mr. President, there's a sabotage. A patient has been admitted again. The system downtown, or the system is not working. Some people are forced to pay. Mtu ameingia leo, ametibiwa bila kuwekwa kwa system. The following day ataambiwa sasa hutawekwa kwa system, itabidi ulipe cash. People are suffering, Mr. President. Wakati system, sometimes system inaweza kaa internet iko chini ama iko chini. Na si kupenda, it happens across the board. But mgonjwa akiingia tu hivi, bora amewekwa kwa ward, anaambiwa alipe. Mr. President, hivi vitu watu hawakuambii. Wanakuambia ile wanataka usikie. But ile yenye Mkenya wa kawaida anapitia, hawakuambii kwamba SHA kuna watu wanaambiwa walipe. Mtu akienda level 5 anaambiwa alipe kabla ya kuwa admitted. Outpatient wanaambiwa walipe, Mr. President, and they're not telling you this. Kenyans are suffering. SHA outpatient level 5 facilities, people are being told to pay, Mr. President. CEOs of hospitals, med sups au wamesimamia hizi hospitali, they are out there making money. Wana claim bado SHA itawalipa na bado wateja wanalipa, wagonjwa wanalipa na bado watajaza hizo form za SHA na bado wanaenda kuclaim. Mr. President, you need to crack the whip. I continue insisting, you need to crack the whip. Otherwise, you may get it right in all other sectors, but if health is not working, Kenyans will pin you down based on that. So, Mr. President, mimi napata maoni, complaints kutoka kwa wananchi and I have to raise it ikufikie. Niliongelelea SHA kabla hata mlaunch today hii program ya SHA. Anyway, yangu ni hayo tu.
Mosiria anajua ameongea, lakini kwa kuogopa ogopa hataki kuongea ukweli, but the fact Ambayo haiwezi kufutika ni kwamba SHA ina shida nyingi sana. Okay, I'm not saying okay, let's be honest. What's happening ni bado kutibiwa sio bure. Sema tu kuna part inasimamiwa, but kuna part nyingine haisimamiwi. Kuna muda unaenda hospitali unaambiwa hii itasimamia tu hii na hii na hii. Then at the end of the day unatakiwa kama kweli waliamua kusaidia watu kweli kabisa, kama wali, then wangekuwa na packages ambazo hii package ukilipa hauitishwi hata shilingi moja. Utafanyiwa vipimo, utapelekwa kwa kitanda ulipiwe, utafanyiwa A, B, C na D na E hivyo. Haya, kuna package nyingine kama ukilipia, ukienda pale hospitali itabidi ulipie hii, ulipie hii, ulipie hii, then hii na hii utasimamiwa. Wekeni hii kitu iwe clear. Saidieni watu kama mnataka kusaidia watu when it comes to mambo ya hospital. Hii issue mtu analipia kitu kila mwezi, alafu akiwa mgonjwa bado anaenda pale anaambiwa hii sijui inasimamia hii. You are not even sure. You are not even sure about what your money will do for you there ukiwa umefika hospitali. You're not sure. Fanyeni watu wawe sure na kitu ambacho fanyeni watu wawe sure na pesa zao bwana. Tukienda pale hospitali mimi najua package yangu mimi nasimamia tu hii na hii na hii na hii basi. Mtu hayo anaenda akiwa amejipanga. Wewe rais, there is no way unaambia watu wakienda huko wanatibiwa bure, wakati wakienda huko wanaambiwa hii inasimamia hii haisimamii hii. Wakati wakienda pale wanaambiwa vipimo hivi you have to pay for them. No, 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 no. Hiyo sio kusaidia watu. Acheni kuchanganya watu. Kaeni chini na hiyo SHA yenu, tengenezeni ma packages. Sasa mimi nazungumzia kwa ajili ya wale wananchi wa chini ambao hawaelewi vitu vingi. Ajue tu package yako ukilipa tu 500 kila mwezi, wewe hata ukiwa na shida gani, wewe enda tu pale, wewe usikuwe na wasiwasi. Ukiwa tu na package ya 300 kila mwezi, wewe ukienda pale inakuwa rahisi hivi na hivi. Ukiwa na package ya 100, unajua unafika pale unajua hii inasimamia hii na hii na hii na hii. Unaenda hospitali unaambiwa huwezi kulazwa for more than 2 weeks. Ukilazwa 1 week, the following week unaanza kulipia. Ah, jamani, rahisishieni watu kazi bwana. Kama mnataka kusaidia watu when it comes to masuala ya afya, do something for these people. Drama za kupigia watu, nendeni mkaulize wagonjwa kwa mahospitali kama wamesaidiwa na SHA. Mawards zimejaa, nendeni mkaangalie. Mawards zimejaa hivi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya bills. These people wanakaa huko KICC wanapigia watu simu kuuliza kama SHA is working. Watu bado wako huko wameshindwa kulipa bill. Ama mnataka niende niwachukulie ma videos huko kwenye hizo mahospitali muone namna ambavyo watu wamekwama kwenye hizo nani mahospitali. Tukue serious bana, acheni kuchezea Wakenya. Acheni kuchezea Wakenya. Mambo ya kusema sijui mnatibiwa bure, watu wamejaa kwenye mahospitali wameshindwa kulipa bill. Na sio tu mambo ya private hospitals, nendeni hata hizi public. Watu bado wamekwama huko hawezi kulipia. Alafu nakuja hapa kutuambia kwamba watu wanatibiwa bure saa ngapi? Nimeona kuna msichana fulani walijaribu kucheza game fulani na nikajiuliza maswali mengi sana, anaitwa Stephanie. Angalieni hii drama alafu niwaambie kitu ambacho hawezi wakawaambia.
I'm Stephanie Muya. I'm 18 and I gave birth at Mama Pumwani, January date 2, and I used temporary SHA and it has already expired. So nilikuwa nauliza kama I can renew it, the temporary SHA, and then bado sijapata ID. Na hiyo temporary SHA bado itasimamia mtoto wangu? Ndo nilikuwa nauliza. Then apart from SHA, I'm a dropout and I'm a young mother. Pia ningependa unisaidie. I want to go back to school. That's all.
Maybe we can begin with Stephanie. Yeah, Stephanie, by the way, I have a daughter called Stephanie. So, Stephanie, back to school, you will go. Yes. I want somebody to answer Stephanie about her temporary cover. You remember yesterday I said the government of Kenya is going to pay for our teen mothers, mothers who do not have an ID, They cannot pay for themselves, and so the government of Kenya is going to pay. Mercy?
Yes. Your Excellency, you made true to your commitment. SHA does have 1 billion Kenya shillings that you've availed to be able to ensure we cover teenage mothers. And to date, we've covered about 100,000 of them through that program. And that is what Stephanie is talking about, the temporary SHA program. This program runs until the teenage mother is 18. And so it serves for any teenage mother from the age of from 13 all the way to 18. Once the mother turns 18, we expect her to get an ID and then to be able to pay into SHA. So in Stephanie's case, she's told us she's already 18 right now. She's already 18, so we need to help her to get her ID. And then now we need to find a mechanism of supporting her. But the program that we currently have, Your Excellency, has served 100,000 teenage moms in the country, fully paid up premium for them and for their family up until they turn 18. So if a mother is 14, she gets cover until the time she turns 18, together with her family. Yes.
So what do we tell Stephanie? Stephanie is now worried about herself and her child.
So, Your Excellency,
And
yes.
I think we'll take care of her going to school.
Yes.
That becomes the Ministry of Education's assignment. We will make sure that we find a school for you and pay for your school fees.
Your Excellency.
But then, what happens to Stephanie and the child?
So, Your Excellency, because Stephanie is yet to go to school, it means she doesn't have an income. So we can enroll her in the SHA sponsorship program that you've also availed resources for.
So does she qualify under the program we have for indigents?
Yes.
And okay.
Yes, she does. She does qualify for the indigent sponsorship program.
Okay, so Stephanie, we will, you remember yesterday I said we have 560,000 Kenyans who we pay for. So we will make it 560,001.
And one.
And Stephanie. So please include her in that program.
Yes. We shall do so, Your Excellency.
Now,
Honestly speaking, kuna wasichana wangapi kama huyu Stephanie ambao hawawezi kulipia hiyo SHA ama sijui hiyo bima ama sijui hiyo nini? Wasichana wangapi kama huyu ni drop hawajaenda shule? I don't have any problem with Ruto helping this lady arudi shule kusoma. Hiyo ni biashara yao, hiyo mimi siwezi kuingilia. Mimi naingilia mambo ya afya hapa. Wanasema eti kuna kitu, kuna program wale ambao hawawezi kujilipia wanalipiwa. Mr. President, kama kuna program kama hiyo, if kweli, I'm not sure kama kuna, okay, acha nianze kwa kuuliza, ni nani hapa analipiwa SHA? Ni nani tu alienda hospitali na akatibiwa na akaambiwa, wow, wewe serikali ilikulipia, wewe hauna kazi, serikali ilikulipia? There is no way utakuja na program eti ya kufanyia watu kitu free na watu wengine huwafanyii. Ndugu yangu, utakosana na hawa watu bure tu. There is no way, there is no way mtu sasa kwa sababu yeye ana kazi yeye alipiwi, mwingine ana kazi analipiwa. So kwa hiyo yeye hatapata, na what about akipata kazi? Mnajuaje amepata kazi? Kuna vitu vingine haviwezi vikafanyika. Mtajuaje huyu msichana atapata kazi next month? Na wale ambao walikuwa na kazi na walikuwa wanalipia, what about kazi zao zikiisha? Kwa sababu hii dunia ambayo tunaishi leo uko nayo, kesho huna. Mnajuaga vipi? Mnasema sijui 500,000 500 and sijui what thousand wanalipiwa. Wewe unajua ni mamilioni ya watu ngapi ambao wana kazi, ambao wana watoto, ambao sijui nini, hawawezi kulipa hii SHA? Wangapi? Ni mamilioni ya watu. So hiyo programu yenu, niamini mimi nikiwaambia, hiyo programu yenu mtaenda hapo mmelipia kila mtu. Is either mweke hii kitu free, watu watibiwe free, or muwe na packages ambazo watu wanalipa na kila mtu anajua limit. Ikifika hapa hii sasa siwezi saidika, itabidi nijisaidie. Ikifika hapa itabidi sasa ikuwe hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini hizi tu drama zenu hizi za Abunuwasi hizi, hakuna sehemu mnaenda. Hakuna sehemu mnaenda. Na nikimalizia, the same same thing is happening hapo kwa housing. Ukora, ujanja tupu.
Hizo nyumba hakuna mtu ana afford, watu wa chini. Mimi nakwambia ukweli, tembelea hizo nyumba, hizo modern houses. Ah, eti tunaenda Kibera pale kujengea watu pale wanaoishi pale na hiyo salary yao hiyo, sio kwa ubaya, but wewe una mpango yako tu nyingine na sio mambo ya kusaidia mtu wa Kibera kupata nyumba. Nyumba no, hiyo sio mtu hiyo, I don't think. Shida hata sio nyumba, shida ni hiyo income, shida ni hiyo income. Na naweza nikakwambia hivi, mimi si nimeishi pale Kibera, si nilihama nikaenda sehemu nyingine. Why? Kwa sababu nilipata sehemu naweza nikapata kitu. Kitu chenyewe ndio kinanisaidia kulipa sehemu nilipo. Sijui kama tunaelewana. Kitu kidogo hiyo ambayo napata ndo naweza nafanya nazo biashara zangu. Tuelewane. It's not all about sasa nyumba ni mbaya ama nyumba zimekosekana ndo maana wanaishi huko. Hapana. Hiyo income. Watu hawana kazi bana. Acheni ma English nyingi. Watu hawana kazi kwenye hizo ghetto, watu hawana. Mimi sometimes naangalia tu hivi nashangaa.
Guys, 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 guys. Tuko ndani ya affordable. But affordable is not affordable. We can't afford it. We, wacheni niwaambie ukweli. These things have not been built for the poor. Wewe kama unakaa huku Kakamega Masingo, utaendelea tu kukaa Masingo. These things are not for the poor. Affordable housing is not for the poor, guys. Tuko ndani ya affordable Kakamega.
Hizo housing unaweza ukatembea huko ulizie nani analetaga chuma, utashangaa. Utaenda huko ulizie nani analetaga madirisha na milango, utashtuka, utashtuka. Nani analetaga mapipes, utashtuka sana. Walisema oh, sijui sasa housing watu wanapata kazi. Nipe hardware ya mtaa yako huko huko ambako kunajengwa housing, niambie kama huyo jamaa wa hardware anapelekaga simiti hapo ama anapelekaga machuma. Not that hawezi kupeleka, anaweza kapeleka. Niambie kama anapelekaga. Zinatoka kwenye makampuni ya watu wenyewe huko wenyewe wanatoka wanatoa huko Mombasa huko kwa kampuni ya Ruto huko. Alafu mnataka kuimba hapo tu tamu. We, tutawapiga na facts mpaka hata nyinyi wenyewe mtashangaa, mtashtuka. Mtakuja kushtuka sana. Anyway, hiyo ndio imekuwa ni recap. Ina madini ya kutosha, ina details za kutosha. Asante sana. Kama wewe umeangalia mpaka dakika hizi hapa bana, shukran sana. Shukran za dhati zikufikie popote pale ulipo. Asante sana. Kindly like the video, make sure na subscribe. Hiyo itakupa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.